Yes, kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unanifuatilia kwa channel yangu na wewe ambaye umepata bahati ya kunifuatilia katika mafundisho yangu na katika klipu zangu mbalimbali ambazo nimekuwa nikifundisha. Ninaamini kwamba Mungu anakuhudumia na ninaamini kwamba Mungu atakufanyia wepesi katika kila kitu ambacho unakuwa unakihitaji kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushie tu masomo yaliyopita na content ambazo nilikuwa nimeziweka hapa mtandaoni za kuhusu manabii wa uongo, namna ya kuwatambua manabii wa uongo na namna ya kuweza kujiepusha na wao ili usiwe mmojawapo ama usiwe mmoja wao. Unajua wanasema kama alivyo baba ndivyo na kondoo, kama alivyo mchungaji ndivyo na kondoo walivyo, na kama alivyo baba ndivyo na watoto walivyo. So nilikuwa nimezungumza kuhusu manabii wa uongo, nikakuonyesha namna ambavyo unaweza kuwatambua manabii wa uongo kwa kupitia neno la Mungu. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali hili kwamba ni ukweli tunatamani kuwajua manabii wa uongo, tunatamani kujua ni kipi ambacho kitatuonyesha kwamba ni manabii wa uongo. Maana neno la Mungu wanasoma ni Biblia hiyo hiyo. Kila kitu wanamtaja Yesu, wanamtaja Mungu, wanataja malaika. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuonyesha kwamba huyu ni nabii wa uongo. Sasa tutawezaje kujua nabii wa uongo? Nikakufungulia neno linasema hivi, neno linazungumza kwa habari ya kiongozi. Neno la Mungu limezungumza kwa habari ya askofu. Kuna kanuni ama kuna mfumo ambao Mungu anataka watumishi wa Mungu waishi. Sasa pale kwenye andiko inaongea kwa habari ya askofu, lakini nikakupatia ufunuo kwamba sio askofu. Biblia inataka maisha ya kiongozi yoyote ambaye anaongoza watu wa Mungu yanatakiwa kuwa kwa mfumo huo. Biblia inasema awe ni mtu ambaye asiyelaumika, awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia familia yake, awe ni mtu mwenye uwezo wa kutiisha watoto wake wamwelekee Mungu, awe ni mtu mwenye tabia njema katikati ya jamii. Nilikuelekeza hapo na nikasema hiyo ni mbinu mojawapo ya kuwajua manabii feki. Nikakwambia kwamba kuna majaribu ya kuwekelewa kwamba mtumishi wa Mungu amewekelewa kwamba amepeana mimba kwa mshirika, ama amewekelewa kwamba ameua ndipo kanisa liweze kujaa. Lakini kuna wale manabii feki ambao wanaenda kwa waganga ili waweze kuwa na ule uwezo wa kutambua na kuwasaidia watu, kwa sababu wao hawaamini katika maombi na hawaamini katika njia ya Mungu, ijapokuwa wamevaa ngozi ya kondoo na wakati wao ni mbwa mwitu. So nikakwambia mtumishi yoyote ambaye ameenda kwa mganga kuchukua dawa ili aweze kuwasaidia watu, huyo automatically ameingia kwenye huduma kimaslahi, kwa sababu anajua watu wa Mungu ni wepesi wa kupokea na ni wepesi wa kusapoti kazi ya Mungu na ni wepesi wa kuelewa neno na kutoa. Umenielewa? Nikakwambia kwamba kwanza ukikutana na mtumishi yote ambaye anakwambia mpaka utoe kiwango hiki ndipo nikuombee tatizo litoke, pia hiyo weka question mark. Mtumishi wa Mungu huwa hataji kiwango cha kuwaombea watu, ila huwa anasema kwamba Mungu ameniambia utoe sadaka nzuri ya kumfurahisha Mungu, sadaka nzuri iweze kusimamia kwenye maisha yako kuhusu ukombozi, lakini sio kutaja kiwango. Mungu akikwambia sadaka nzuri, ina maana wewe mwenyewe unatakiwa kujipima aina ya tatizo unalopitia, Na mazingira ya laana ya familia yako, namna ambavyo mnaishi na ugumu wa maisha yako. So Mungu anataka kukujaribu kwa njia ya sadaka, aone kama utakuwa mwaminifu kwake, ndipo aweze kukufungulia milango. Kwa hiyo ukikutana na mtu anayekutajia kiwango kwamba bila milioni 10 sitakuombea, automatically huyo ameitwa kwa njia ya pesa. Otherwise ni mara moja moja sana Mungu kusema mwambie huyo atoe kiasi fulani. Umeelewa? Lakini amini usiamini, kile ambacho anakifunua Mungu kwa watumishi wa Mungu ndiyo hicho hicho. Lakini hatujapewa kutaja kiwango. Sisi tunasema Mungu anataka kukufungua. Toa sadaka. Mungu ananiambia utoe sadaka nzuri. Ina maana ni wewe ujipime kulingana na matatizo yako. Nikakwambia ukiona kiongozi yoyote amekuwa mzinzi, ukiona kiongozi yoyote anatuhumiwa mara ulevi, umeelewa? Hayo ni mambo ambayo yatakujulisha tu kwamba huyu mtu si mtumishi wa Mungu, ameingia tu kwa sababu ya kupata, ya kufuata maslahi. Lakini utakatifu na utumishi wa Mungu ni matendo, lazima uwe na matendo. Ndio maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao ni pale ambapo kile wanachokihubiri na kile wanachokiishi ndiyo matunda hayo. Ukiona mtu anahubiri hivi na anaishi hivi, ujue kabisa huyo ni mtumishi wa Mungu. Si mtumishi wa Mungu, ni fake, ila amejiingiza kwenye kazi ya Mungu kwa lengo lake. Umeelewa? Biblia inasema hivi, Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Na katika kuzaliwa kwake, Biblia inasema Mungu alisema huyu mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Cha kwanza, wembe usipite kwenye kichwa chake. Cha pili, huyu mtoto asiwahi kugusa pombe, isiwahi kuingia kwenye kinywa chake, kwa sababu huyu mtoto amekuja kwa kazi maalum. Mtumishi wa Mungu yoyote ambaye ameitwa kisawasawa ni mtu ambaye amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake kwa kusudi maalum ambalo Mungu amemuitia. Ndio maana unaona Samsoni katika kuzaliwa kwake kulikuwa na namna fulani. Yesu katika kuzaliwa kwake kulikuwa na namna fulani. So haikuwagi tu ni jambo la mtu kushtukia. Anasema katika Yeremia, nalikuona tangu upo kwenye tumbo la mama yako, nilikujua hata kabla hujazaliwa, nikakutakasa ili uje kuwa nabii wa mataifa. So ni maandalio ambayo Mungu analiandaa tumbo la mwanamke fulani lizae mtumishi wa Mungu. Analiandaa tumbo la mwanamke fulani lizae kiongozi mkubwa ambaye atasimamia kweli ya Mungu. Sasa Mungu anasema huyu ni mnadhiri wangu, amekataza pombe kwa huyo mtu. Alafu unakuta mtu anajiita nabii na anakunywa pombe. Ujiulize, unatakiwa kuwa makini. Kuna vitu sio vya kawaida, unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo haihitaji mpaka sijui uombe ufunge, inahitaji tu matendo, matunda, namna ya kujua kusoma neno la Mungu. Shida ni pale ambapo watu hawataki kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ninasema nini? Nilikuwa nasema kwamba shida ya watu siku hizi wanataka vitu vya haraka haraka. Hawataki kumtafuta Mungu, hawataki kuomba, hawataki kujisimamia katika maombi, hawataki kujisimamia katika kutafuta ukweli kwenye Bible. Kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako kimeandikwa kwenye Biblia. Ahadi zote za Mungu zipo kwenye Biblia. Ni wewe tu namna ya kusoma Biblia na kumwelewa Mungu na kuweza kujiconnect na neema ya Mungu, na Mungu anafanya. Yaani ukiwa na Mungu, mimi nikwambie hakuna kitu ambacho kitafeli kwenye maisha yako. Yaani unahitaji kwenye maisha yako mtu wa kulithibitisha neno la Mungu katika maisha yako peke yake. Mtu ambaye atakuja atalithibitisha neno la Mungu kwamba umetoa. Kanuni za Mungu zinasema ukitaka kubarikiwa lazima uwe mtoaji. Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kuponywa magonjwa yako lazima uwe muombaji. Ukitaka ulinzi lazima uwe muombaji, uwe mfungaji, uwe mtu wa kukesha. Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Haijasema watumishi wa Mungu waombeeni watu wasiingie majaribuni. Inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Alafu pengine inasema mtu akiomba mkate Hakuna venye anaweza kupewa jiwe, akiomba samaki hakuna venye anaweza kupewa nyoka. Kwa hiyo Mungu huwa anapeana kile ambacho mtu amekiomba. Ibrahimu aliishi na Sara katika hali ya uaminifu mbele za Mungu. Wakatokea malaika kuja kulithibitisha neno la Mungu kwa ahadi. Umeshaelewa kwamba wamepita pale ni kwa mtumishi wa Mungu. Ina maana ukikaa maisha ya utakatifu, Mungu atapita tu kwenye maisha yako. Mungu atapita tu kwenye maisha yako. Ila kwenye maisha yako unahitaji baba. Unahitaji baba atakayekulea kiroho, utakayeuliza maswali kwake akujibu, atakaye kufundisha kweli ili umuone Mungu, atakaye kubeba katika matatizo yako kama mtoto wake, atakaye kula sadaka yako ya fungu la kumi kama mtoto wake. Huyo ndio unayemhitaji kwenye maisha yako. Akikwambia Mungu anasema toa sadaka na utapona, kwa sababu ni baba yako wa kiroho, toa. Lakini sio kukimbizana na upepo, mara upo kule, mara upo kule, mara upo kule. Ni mambo nakusaidia tu. We ukitaka kunichukia we nichukie, lakini nakusaidia namna ya kuishi na Mungu wewe mwenyewe ana. Lakini nimekwambia unahitaji baba wa kiroho atakayekulea peke yake. Huyo ndio anaruhusiwa kukuombea, huyo ndio atakaye kubeba kwenye mambo yako. Lakini sio kukimbizana huku mara kule mara.